EID MUBARAK. Ndugu zangu, hongereni sana leo kushiriki ibada hii ya Idi ya Hija, na tumeona namna nzuri ambayo mmeamua kujitoa, na hii tuwashukuru sana wenzetu walioungana nasi kupitia shekhe wetu na wale timu nzima ya hapa Kigoma kupokea zawadi hii nzuri kwa ajili ya kuchinja. Na niendelee kuwaombea sana wana Kigoma. Upendo huu ambao mnaletewa endeleeni kuushikilia, lakini muendelee kuwa wamoja na mshikamano mkubwa. Isitokee misaada kama hii ikatugawa, kwamba huu msaada kwa sababu ni mtu fulani anapewa, fulani hapana. Pale wale wanaojaliwa wote wanaopata, basi mjue kwamba tumepata wote. Ukipata fursa, umepata kidogo ukamgaia na mwenzio, ni jambo la kushukuru sana. Tumefaradhishwa kuchinja Idi al-Haji. Unapokwenda umeshaswali ukarudi ukapata nafasi ya kuchinja. Ndio maana leo tumekutana kwa pamoja na tunashirikiana kwa pamoja. Mnapopata hii zawadi ya kuchinja, nendeni mkashereheke na familia, ndugu na jamaa, Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Mnapopata nafasi kwenye urafiki wetu kule, basi tushiriki kwa pamoja. Na tumeamrishwa vizuri na Mtume Muhammad, hata unapopika chakula, mpita njia akipata nafasi ya kupita mkaribishe. Huo ndio upendo, sio umejifungia ndani unakula peke yako uonekani. Hapana. Ndio maana hawa wameleta zawadi hadharani, wanakuja kutoa kwa watu. Na sisi siku nyingine unapopata kidogo, basi muone na mwenzio. Hii iwe ni mfano. Kwa kweli mimi nimeshukuru sana mwaka huu wa Kiislamu 1445 ni historia hii ya kushiriki kwa pamoja. Mjue Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iko pamoja na nyie. Ndio maana wageni tunawapokea wenye heri na baraka, watu ambao ni wajanja wajanja.